Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Shikamoni wakubwa zangu. Mimi naitwa Ibrahim Class, King Class Mawe, aka King Class Mawe. Nimekuja tu kuangalia washikaji zangu wa zamani, masela wa zamani tuseme. Kwa sasa hivi kidogo wamekuwa pole kwa sababu zamani walikuwa wana balaa. Kwa hiyo asanteni sana, kuja kuchukua ushauri kidogo, wanipe na usela wa zamani kidogo wanafanyeje.
Ibrahim Class, leo umeshuhudia baadhi ya wanamichezo wakongwe wa zamani wakikabidhiwa bima za afya, shughuli ambayo imeratibiwa na UMISOTA. Hili ni chama cha wachezaji wakongwe. Leo ukiwa kama shuhuda na ukiwa kama kijana au mwanamichezo kijana ambaye pia upo katika tasnia ya michezo, kwako hili linaashiria nini na umelipokeaje?
Hili inaashiria kwamba unajua ukifika sehemu kama hizi za watu wazima kama hivi wanafanya ambao walikuwa wana michezo na ambao waletea taifa heshima nchi. Ni vitu vingi ambavyo kujifunza. Sometimes unaangalia kwa sababu sisi tuna michezo na sisi tunaelekea huko huko, baadaye tutakuja kuwa wazee, tutakuja kuwa kama wao, umeona? Kwa hiyo hapa kitu kama hiki inakuwa ni kitu ambacho ni kuja kuchukua kama tunakuja kuchukua usia na vile kwamba tunajifunza kwamba hapo baadaye sisi tutakuja kuishi baadaye tushakuwa tusha staff kwenye mambo ya michezo, tutakuja kuishi vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kuigwa, ni cha kujifunza. Sometimes unaweza kuona mtu umekuja kama hivyo, mtu anaweza akachukulia labda kawaida hii, lakini kuna vitu ambavyo tunajifunza. Mimi kama mimi tunajifunza hapo, tunajua kumbe wenzetu walikuwa zamani wachezaji wazuri wana michezo, na mpaka sasa hivi naona hali yao nikiwaangalia na kweli kweli kwa kuna kitu ambacho chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Yeah.
Umekuwa kimya kwa muda sasa, karibuni miezi kadhaa, hatukusikii ukitangaza pambano lolote. Pengine ukimya huu unaashiria nini kwako wewe?
Ukimya umeonyesha kitu kizuri kwa sababu mpaka sasa hivi kuna fight ipo ambayo nitacheza hivi karibuni, ila mashabiki zangu na Watanzania watajua hivi karibuni. Kwa hiyo sijakaa kimya mrefu, nimecheza juzi, sijacheza, sina miezi mingi nimecheza sasa hivi. Ya, kwa hiyo nachoambia tu kwa mashabiki zangu wakae mkao wa kula, na kitu kitakuja kizuri sana ambacho nimewaahidi, na nitacheza pambano ambalo sijawahi kucheza. Kwa hiyo ambayo hajawahi kucheza Tanzania hii. Kwa hiyo wakae mkao wa burudani kutoka kwa Ibrahim Class.
Unaweza ukatuweka wazi mpinzani wako atakuwa ni nani kwenye pambano hilo?
Mpinzani wangu anatoka ni Marekani. Bondia kutoka Marekani, ila sio kwamba sasa hivi, lakini ngoja kwanza nitawaambia hivi karibuni.
Hilo ni pambano gani ambalo halijawahi kuchezwa na Mtanzania yoyote
Utaliona wewe subiri, utaliona surprise. Yaani kama surprise kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo nyinyi tulieni, watafurahi.
na itakuwa katika ardhi ya Tanzania?
Hapa hapa Tanzania. Yaani kama sio Iringa itakuwa hapa Dar es Salaam.
Asante sana Ibrahim.
Tuko pamoja.